Siku hizi kuna watu wengine wanajaribu kujifanya wa maana sana, ama wacha tuiweke hivyo. Kwa familia unakuta saa zingine bibi ama bwana, kuna mmoja wao anajifanya ni kama yeye ndio wa maana sana kuliko mwingine. Na watu wakiwa pamoja, kila mtu ni wa maana kwa mwingine, si ndio? Kila mtu ni wa maana kwa mwingine. Na kuna hao wanaume wanajifanya kama ya kwamba bibi haezi survive kama si yeye, yani kama yeye hayuko, bibi haezi survive. Anasahau pia huyo bibi pengine ndiye ameshikilia hata mambo mingi. Unaona? Kuna wale watu unaweza kuta watu wakioana walikuwa chini sana, walikuwa yani, kuna wale watu hata wanaume wanaangalia wanaona ni kama hata hawana future, wanaonekana ni kama hawana matumaini, lakini wanapatana na huyu bibi all of a sudden unapata huyu mtu ameanza kuendelea, unapata huyu mtu ameanza, yani mambo yake imeanza kukua mambo mazuri, ameanza kukaa mtu amebarikiwa, anaanza kuendelea vizuri, yani anaanza hata kumetameta, ha? Mtu anaanza kung'ara, mtu alikuwa amechakaa, amekaa, amekaa, unakuta huyu mtu ameanza, yani hata ukiangalia unaona hey, enyewe hata unasikia watu wakisema hey, tangu fulani aoe, hey, wacha tu mambo imembadilikia. Unajua kuna wale watu mkioana, kuna kuanga na possibility ama 90% kuna mwenye anaishingi kwa neema ya mwingine. Unakuta huyu bibi anaishi maybe kwa neema ya bwana. As in, kubarikiwa kwake, kuendelea kwake, yani mambo mingi sana unakuta ni kwa sababu ya either ya bibi ama on the other side unakuta ni sababu ya bwana. Unaona, kuna time nyingine utakuta mtu ameoa ukute, yani ameanza hata kupata madeal, unaona, yani mavitu tu zenye hata wewe mwenyewe huelewi zina happen aje, lakini zina happen. Unakuta mtu pengine alikuwa ameajiriwa wakati, yani ameajiriwa tu hivi chini chini, all of a sudden nasikia oh, amekuwa hata anaajiri, yani yeye sasa hata amekuwa mdosi, unaona, ama kazi yake ilikuwa inaenda chini, lakini since tangu apate bibi ama apate huyo bwana, unakuta sasa kazi yake sasa imeendelea, unaona, unakuta sasa ameanza kubarikiwa, anapanda anapanda, unaona mambo kama hizo. Na kuna kitu ukichunguza sana unakuta example, tuseme kama bwana anaishi kwa hiyo neema ya bibi. Unaona kuna watu wanakaanga sababu ya baraka za mtu mwingine. That is what I mean. Kuna mtu anakaanga kwa sababu ya baraka za mwingine. Yaani unakuta sababu ya baraka za huyu bibi, bwana anazi ndio saa anakalia hizo baraka. I mean, yani anapata anaanza kubarikiwa sababu ya baraka za huyo bibi. Sawa. Unaona kwa Biblia ukiangalia kuna wakati Labani alibarikiwa sababu ya baraka za Jacob. Sawa, ndiye alikuwa anafanya aendelee abarikiwe. Na wakati alienda huko zilikuwa zinazaana, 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 unakuta mambuzi zinazaana, mang'ombe zinazaana, makondoo zinazaana, unakuta sasa ako na mingi mingi mingi. Na wakati Jacob waliongea na Laban ati sawa aseparate zenye yeye atakuwa anakaa nazo na zenye sasa zitakuwa za mdosi wake Laban. Unaona zile za Laban tena sasa zinakonda, zinaisha, zinafanya, lakini zinaendelea kwa sababu baraka ilikuwa ya Jacob. Sasa tumeelewana vile namaanisha, si ndio? So pia on the other side kuna kuanga tu hivyo. Unakuta sasa huyu mzee ameendelea sana, ameendelea sana, ameendelea sana sababu ya baraka ya nani? Ya bibi. Aya. Sasa niko hapa. Shida iko hapa ama kitu iko hapa. Unakuta sasa zile mzee ameendelea, amekaa, ameanza kuona hey, ameanza kuwa mzuri, mambo imeanza kuwa mzuri, mambo imeanza kuendelea vizuri, eh? Amepaa, amekaa, amekaa, akitembea hivi, hey, boss, kwaje, hai buda. Unaona, anaanza sasa kujisikia. Alafu hiyo wakati anaanza sasa kuona huyu bibi ni kama ana maana. Lakini yeye hajui, unajua saa zingine mtu hajuangi kama ni huyo mtu anafanya. Unaona, so saa zingine unaweza kuta hajui kama ni baraka za huyu mama zinafanya. Unaona? Na pia on the other side kitu nimekuja kunotice ama ile uchunguzi nimefanya nikajua wamama wanaombeanga familia zao sana. So wanaombeanga mabwana zao sana. Na ndio unakutanga huyu bwana ameendelea, ameendelea, bwana wengi percentage kubwa ama I mean percentage kidogo ndio inaombanga, hata ninakumbukanga kujipeana kwa Mungu kila wakati kila wakati. Lakini unakuta huyu bibi ako na time yote ya kuombea huyu bibi, hata akiwa wapi ama akiwa wapi, unakuta anaombea huyu bwana yake, Mungu bariki kazi ya bwanangu, Mungu bariki kazi ya mikono ya bwanangu. Yaani unakuta kila wakati anamwombea. So unakuta huyu bwana sasa imefika mahali ameona huyu bibi Hatuko pamoja. I mean, anaanza kuona sasa huyu ni kama ana usaidizi kwake. Yes, anaweza kuwa akusupport na anything. Unajua uende kawa ndio una provide everything, si ndio? Lakini ile support huyo mama anakupea uende kawa huwezi iona, lakini ndiye amekushikilia. Hiyo biashara yako unaona imebamba hivyo, hiyo ni maombi ya huyu mama na neema ya huyu mama, unaona? Sasa unakuta imefika mahali sasa umeona ai, akusaidii, pengine unatupa mama nje. Unatupa mama nje kwa sababu unaona sasa klasi yako sasa ipelekane na huyu mama. Ha? Sasa wewe umekuwa level ingine, umekuwa kiwango ingine, sasa unaona huyu mama hatusaidiani tena. Wacha nikusaidie hapa. Ukitupa huyo mama nje, sababu kuna wengi wamefanya hivyo. Kuna wengi wamefanya hivyo. Ati anatupa huyu mama nje, ati sababu sasa pesa imeingia, kila kitu iko sawa kwake. Sasa anaanza kuona huyu mama sasa ni nini? Anafukuza huyu mama sasa ndiye atafute mwingine sasa mzuri mwenye wako klasi yake wa kukula hizo pesa. Ama kukula tu tumali. Wacha nikupea advice free, free of charge. Hiyo neema ya huyu mama ndio imekukalisha. The moment huyu mama atakati hiyo tai hivi, eh? Siku yenye atafanya nini? Unaachana huyu mama unamtupa nje ama unaona sasa kusaidia unaachana. Siku yenye huyu mama ataenda, jihesabie masiku, jihesabie muda. Ndio unasikianga, hey, huyu mtu si alisota. He? Na ile duka yake ilikuwa pale kubwa. Si ni alikuwa anauzia watu na wholesale. Si ni alikuwa na ile wholesale ilikuwa pale place fulani. Si ni alikuwa na ile supermarket ilikuwa imefunguliwa mahali fulani. Ah, all of a sudden zinaisha tu na zinaisha na zinaisha na zinaisha na zinaisha. Ajui hata zinaisha aje. Na si uchawi. Ah ah. Ni kwa sababu mwenye alikuwa ameshikilia hiyo baraka ama mwenye hiyo neema ashaiondokea. Akiondokea, yeye anaenda na neema yake, anaenda na baraka zake, na wewe unabaki tu hapo vile tu ulikuwa. Kwa hivyo wakati wowote, hata kama umefika kiwango gani, kumbukanga kwenye ulitoka na uchunguzange sana, ha? Usikubali kwenye umetoka, kumbukanga. Wewe na before tupatane na huyu bibi nilikuwa wapi? Ama nini yangu ilikuwa gani? Unaona, kiwango yangu ilikuwa wapi? Amenisaidia yes, ama hajanisaidia. Unaona saa zingine huenda ikawa pengine hajaku support financially. Unaona? Lakini jaribu kuangalia benefit za huyu mtu. Are we together? Jaribu kuangalia benefit za huyu mtu. Ndio at the end of the day usikuje unajua kupanda kushuka ni rahisi sana. Lakini kupanda inakuanga na uzito fulani. Lakini kuanguka ni mara moja. Chwa! Unakaokota. Heshimu huyo mama. Mheshimu. Sababu tu ndio tu alikukubali vile ulikuwa. Ukivaa gambuti hata kukiwa na jua. Ndio tu alikukubali. Ati sasa hii unachenjisha nini? Ni safari boot. Unachange safari boot. Sport. Unakanyanga kwa barabara jamani. Unajulikana, hey, wacha nikwambie kama kuna jamaa anajua kung'ara, ni bwana ya fulani. Kama kuna fulani anajua kwanza hiyo kiatu. Wacha tu. Kumbuka huyo mama. Ulikuwa unaenda hata na slippers town. Na hujali, na hata huoni kama ni kitu, slippers ya kuoga, unatoka nayo, unaenda tao. Lakini wakati huyo mama aliingia kwa life yako, sasa ndio ukajua haya, kumbe mtu anavantishanga kiatu. Kumbe mtu anaendanga pale anapimwa, inaitangwa Timberland. Kumbe mtu anaendanga na Timberland. Kumbe mtu anaenda na stuff kama hizo. Kwa hivyo, kama unataka baraka zako zizidi, ukiona sasa umeanza kubarikiwa, usikubali baraka zako ziende chini. Usikubali hiyo neema yenye unachezea, usiichezee sana. Iheshimu. Ha? Kwa hivyo heshimu huyo mama. Hata kama unaona, unajua saa zingine unaangalianga unaona, huyu hana mbele ama nyuma. Na sababu sasa umeendelea, lakini wakati haukukuwa na, ulikuwa unaona mama ni wa maana, ulikuwa unaona anaendelea. Hata ukiwa unamwambia, "Aki si uniombee tu hii mambo ikuwe mzuri." Sasa hiyo maombi kwani unafikiri ilienda wapi? Hiyo maombi alikuwa anakuombea sasa hiyo unafikiri ilienda wapi? Bado iko. Kwa hivyo jaribu kuiheshimu. Heshimu hiyo neema. Acha sasa tumeanza kupata tu vitu sasa ndio umeanza kutesa huyu mama. Ha? Hiyo mateso ni itarundia kwa sababu at the end of the day huyu mama akitoka kwenye ameenda, sababu anaenda na neema yake na anaenda na baraka zake, ataenda akibarikiwa, ataenda akifunguliwa milango zingine, na wewe utabaki tu hapo hapo hapo, utateremuka. Ha? Wakati utakuwa unamtafuta utakuta kwenye ulimwacha ashasonga. Sasa ni wewe utakuwa umebaki hapo. Ha? Kwa hivyo chunga sana, usiseme sijakwambia.